Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo, si kwa nguvu za mwanadamu au mtu yeyote, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaimba wimbo wowote katika nyimbo za wokovu kwa kutafakari neno la Mungu. Karibu nami tuimbe kwa pamoja ili tubarikiwe kwa siku ya leo. Unajua, katika nyimbo kuna baraka, katika nyimbo kuna kuabudu, katika nyimbo kuna kumsifu Mungu, katika nyimbo kuna kumtukuza Mungu. Ndio maana tunaimba, na tukiwa tunaimba katika roho, basi tunakuwa katika mahusiano, tunakuwa katika connection na Mungu. Mungu awabariki sana. Yesu, jina hili linapita, kila jina duniani pote. Yesu, Yesu, jina hilo ni maramu iliyomiminwa. Jina hilo ni lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hilo lanitia shangwe na furaha. Jina hilo ni lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hilo lanitia shangwe na furaha. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Mada yetu ya leo ni kila kitu na wakati wake. Kwa namna nyingine tunaweza kusema kila kitu kina wakati wake. Mungu awabariki sana. Tusome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka kuendelea. Mstari wa kwanza mpaka kuendelea. Mstari wa kwanza mpaka kuendelea, sura ya 3. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Tuishie hapo kwanza. Mungu awabariki sana ndugu zangu mnaotusikia mahali popote mlipo. Ni neema ya Mungu sisi kukutana tena. Tulivyolala jana hatukutegemea kama tungeiona leo, lakini kwa uwezo wa Mungu aliye juu mbinguni ametuwezesha kukutana tena, hata kama sio kwa njia ya kuonana, lakini tunasikia sauti na kuona kwa mbali kile kinachoendelea katika neno la Mungu. Tumesema somo letu ni kila jambo, kila kitu na wakati wake. Tunapongelea neno muda ama wakati, tunaona vitu vingi ambavyo vinategemea muda ama wakati. Naomba nirudie tena. Tunapoongelea muda ama wakati, tunaona vitu vingi ambavyo vinategemea muda.
ama wakati ili vitendeke. Mungu awabariki sana. Ndiyo maana wakati ama muda ni kitu ambacho Mungu alikiumba kwa sababu maalum. Ni kitu cha thamani sana. Ni kitu ambacho Mungu alikifanya kwa ajili ya utaratibu fulani wa mambo tunayoyafanya binadamu. Mungu akubariki sana. Huwezi kufanya lolote, huwezi kusema chochote, huwezi kuona chochote ikiwa hakuna muda. Katika muda kuna nyakati tatu kubwa ambazo zinatufanya kuweka matukio yetu, kuhifadhi matukio yetu. Katika wakati ama muda kuna vipindi vitatu vinatufanya sisi kuhifadhi matukio yetu, vinatufanya sisi tuweke matukio ambayo yanatokea kila kukicha. Wakati uliopita ni kipindi cha kwanza. Wakati wa sasa ni wakati tulio nao, na wakati unaokuja ni wakati ambao tujauona, lakini unakuja, ila pia ni wakati. Kwa hiyo katika vipindi vitatu hivi tunaweka matukio yote tunayofanya wanadamu. Moja kwa moja tunakuja kwenye neno muda ama wakati na kuona kwamba Mungu hajaumba wakati kwa nia mbaya, hajaumba wakati kwa sababu haina kazi, bali aliumba akiwa na mazumuni ya kuweka kila jambo na wakati wake, ya kuhifadhi kila tukio liwe na wakati wake. Samahani sana, ya kuhifadhi kila jambo liwe na wakati wake. Tunaendelea. Mungu hakuumba wakati kwa sababu alikosea, kwa sababu alikuwa hana kazi. Alijua ili kila jambo likae katika utaratibu lazima liwe na wakati, kwa sababu alitambua kabla misingi ya dunia, ili mtu azaliwe hawezi kufa, hawezi kuzaliwa leo na kukua siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukua, baadaye mtu anakuwa mzee na baadaye kuna wakati wa kufa. Kwa hiyo wakati zote hizi haziwezi kuwa wakati ambazo zinaingiliana. Ni kila wakati ina muda wake, kila nyakati zina muda wake, kila nyakati zimepangiliwa na masaa yake, kila nyakati zina siku zake. Mungu awabariki sana. Mungu aliviona hivyo kabla misingi ya dunia, akaona nyakati ni kitu muhimu sana, akaweka usiku, akaweka na mchana, akatenganisha nuru na giza kwa sababu ya kuweka utaratibu. Ndiyo maana kila kitu kipo kwenye mpangilio, kila kitu kipo kwenye mpangilio, kwa sababu aliyeviumba ni mwenye utaratibu, aliyeviumba ni mstaarabu. Mungu awabariki sana. Kuna mifano ambayo nataka niwape tushare kwa pamoja, ndugu na dada, popote ulipo. Ifikapo saa 9 au saa 10 alfajiri, jogoo anawika. Ifikapo saa 1 usiku au saa 12, mifugo mingi huanza kurudi manyumbani. Ina maana jogoo anawika saa 9 ama saa 10 alfajiri. Tujiulize, kwa nini asiwike saa 1 usiku? Ama kwa nini asiwike saa 7 usiku? Anasubiri saa 9 ama saa 10 usiku ili aweze kuwika. Ni kwa sababu yeye ana uwezo wa kujifikiria kwa nini anafanya hivi. Ana uwezo wa kujiuliza kwa nini huwa anawika saa 9. Ni mpango wa Mungu ambao aliweka katika maumbile, katika viumbe vyote alivyoviumba, aliweka mpango wa nyakati katika kila tukio. Mungu akubariki sana. Ifikapo saa 9 usiku, saa 10 usiku, jogoo anawika bila kuambiwa na mtu. Ni kitu ambacho kipo, yani ni kitu ambacho kimewekwa, kiko connected na kawaida.
ya ambavyo kilivyoumbwa, Mungu kaweka hicho kitu, ifikapo saa 9 ama saa 10 inakuwa kama alamu. Jogoo inawika, jogoo anawika bila kuambiwa na mtu, bila kuulizwa swali, bila kusukumwa na mtu, anawika. Kwa nini asiwike saa 5 usiku? Kwa nini asiwike saa 6 usiku? Kwa sababu saa 6 sio nyakati zake, saa 5 sio wakati wake, sio muda wake. Anasubiri muda wa kuwika ili aweze kuwika. Mungu awabariki sana. Kila kitu kina wakati wake. Tunaendelea. Ifikapo saa 1 usiku au saa 12 mifugo mingi huanza kurudi nyumbani. Jiulize kwa nini mifugo isirudi saa 4 asubuhi ianze kurudi nyumbani. Jiulize kwa nini mifugo isirudi saa 9 mchana isirudi nyumbani. Jiulize kwa nini mifugo isirudi saa 8 mchana isirudi nyumbani. Kwa sababu jibu liko wazi. Kila kitu kina wakati wake. Kulikuwa wakati wa mifugo kutoka ndani ya nyumba ikaenda kuzagaa kutafuta chakula, lakini kuna muda wa mifugo inarudi kuja kulala nyumbani. Kwa hiyo kuna muda wa kutoka na muda wa kurudi nyumbani. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa leo ambaye umekutana na ujumbe huu, kwa sababu si mpango wangu mimi, si mpango wako wewe, bali ni mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanadamu aonapo mvua asema huu ni wakati wa kupanda mbegu. Mungu akubariki. Nifuate vizuri. Mvua zikikauka, kwa maana ya kiangazi, tunasema mavuno ni tayari sasa. Mungu akubariki. Hapa tunaelezea somo letu lenye mada ya kusema kwamba kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Huwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, basi utaitwa mtu wa ajabu sana, ambaye kwa sisi binadamu ni jambo ambalo haliwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu anawasaidia watu kwa saa hii waliopo Ulaya, anawasaidia watu waliopo Afrika, anasaidia watu waliopo Marekani, anawasaidia watu waliopo mahali popote duniani kwa saa ile ile. Ndiyo maana yeye anaitwa wa ajabu, asiyefananishwa na chochote. Sio kama mimi, sio kama wewe. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe, kwa sababu anastahili sifa. Tuko pamoja. Kuna wakati wa kupanda mbegu na kuna wakati wa kuvuna mbegu ulizopanda. Kwa nini usipande leo na saa hiyo hiyo uvune? Kwa sababu Mungu aliweka kila jambo katika utaratibu. Mungu akubariki sana. Kuna wakati mbegu inapandwa, inatakiwa imee. Ikishamea katika udongo mzuri, inaota. Ikishaota inakuwa, inatoa matunda. Baada ya matunda, matunda yanakomaa. Baada ya matunda kukomaa, ina maana kila stage ina wakati wake, kila hatua ina wakati wake. Huwezi kupanda mbegu leo na ikakomaa leo na ikavunwa leo, basi neno la Mungu litakuwa linajipinga. Na kwa sababu neno la Mungu halijawahi kujipinga, neno la Mungu halijawahi kukosea, neno la Mungu halijawahi kufikiria, neno la Mungu ni kweli. Inasema yale yaliyo kweli. Na kila kilicho katika neno la Mungu ambacho ni pumzi ya Mungu humaanisha na huonekana katika maisha ya kila siku tunayoyaishi. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu, leo wewe umebarikiwa kwa sababu inawezekana kuna mambo ambayo huwa unapenda kuyafanya, hata kama mambo yenyewe yanakataa, hata kama jambo lenyewe halitaki, hata kama jambo lenyewe liko mbali na wewe, una force lazima ifanyike leo, wakati sio wakati wake, sio muda wake, sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu chochote ambacho ni wakati wake, ndugu yangu, nisikufiche, hicho lazima kinatimia, hicho lazima kinatendeka, kwa sababu wakati wake ni sasa. Na kama wakati wake sio sasa, unaweza ukajisumbua, unaweza ukasema leo lazima niowe, Mwezi huu, mwezi ujao lazima, mwaka ujao lazima nitaoa ama nitaolewa. Lakini ikiwa si kipindi chake, si wakati wake, si muda wake, hilo jambo halitawezekana. Unaweza ukasema mwezi huu lazima mimi nihitimu. Wewe unasema ndio, unamwomba Mungu, lakini kama sio wakati wake, hilo jambo halitawezekana. Ndiyo maana huwezi kuforce kitu kitendeke kwa wakati wewe unaotaka, bali unatakiwa kuangalia neno la Mungu linasemaje. Ikiwa kuna jambo ambalo linakataa katika maisha yako, usiliforce, maana sio mapenzi ya Mungu. Soma neno la Mungu linasemaje. Linasema kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hivyo hivyo ndivyo matukio yalivyopangwa na Mwenyezi Mungu. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukua, kuna wakati wa kuumwa. Huwezi kuumwa kila wakati, huwezi kuwa mzima kila wakati. Lazima utaumwa kwa sababu una mwili. Huwezi kuwa maskini kila wakati, huwezi kuwa tajiri kila wakati. Hiyo ni kweli. Kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Hakuna kitu ambacho kinatendeka kwa wakati wote ukawa unakitenda kitu hicho hicho. Haiwezekani. Kila jambo lina wakati wake, na ni kweli Mungu aliyetoa neno hili aliona kila kitu na alijua. Ndiyo maana neno hili likaandikwa, likaonekana kwamba lina umuhimu, lina nguvu na ni halisia katika maisha ya mwanadamu. Mungu akubariki sana. Watu wengi hawaamini jambo hili, kila kitu kina wakati wake. Lakini ukweli ni kwamba hivyo Bwana asema. Tusipinge neno la Mungu, maana tutakuwa tunatenda dhambi kubwa sana. Tunakufuru neno la Mungu, tunamkufuru Roho Mtakatifu. Bwana wabariki. Ukichukua mfano wako wewe mwenyewe unanisikia, unaniona leo, unaniangalia, kuna wakati unazaliwa unakuwa mtoto, kuna wakati unakuwa kijana. Baada ya wakati wa kuzaliwa umekuwa wakati mwingine wewe uwe kijana. Baadaye kunakuwa wakati wa wewe kuwa mzee, unazeeka. Hizi nyakati sio nyakati moja, ni nyakati tofauti, ni vipindi tofauti, kwa sababu vilipangiliwa na Mwenyezi Mungu, vilipangiliwa na Mungu mkuu ambaye ni Bwana Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunamtangaza leo watu wote wajue kwamba yeye ndiye alishinda mauti na yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu awabariki sana. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kukua na kuna wakati wa kuzeeka. Nyakati haziingiliani. Kila kitu kina wakati wake. Kukicha tunaamka, na jua likiandama tunalala. Unaona, mara nyingi tunalazimisha vitu vingi kwenye maisha yetu. Tunasahau kauli hii, ukifanya chochote na bado hakiko sawa, ujue wakati wake bado. Hilo nataka ulitambue. Na wakati wa kucheka, ishi ukijua kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kwa hiyo wakati wa kila unachotaka ukifika, hakuna wa kuzuia. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Tengeneza maisha yako leo, tubu dhambi zako, njoo kwa Yesu upate kupona. Wakati ni sasa, wakati ni sasa. Tunaposoma Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2, utaona kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa wokovu, Ukisoma pia Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18 utaona mambo kama hayo. Ukisoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 10 utakutana na mambo kama hayo. Ndugu yangu, barikiwa na ujumbe huu. Ukielewa kitu kimoja kwamba kila kitu kina wakati wake. Jambo unalolifanya kama alikubali, achana nalo, kuna wakati wake litakubali. Ishi ukitambua kila unachokifanya ni kwa sababu ni wakati wake. Isingekuwa wakati wake basi lisingekubali, lingekataa ili lisubiri wakati wake ukifika ili liweze kutimia. Basi Mungu akubariki kwa haya machache. Tuko pamoja, tutakutana kwa video inayokuja. Asanteni sana.